Kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitasoma. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi ya juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakamjibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia." Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?" Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohana." Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Nitaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Mwokozi Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo tumelisoma madhabahuni pako. Tunamhitaji Roho Mtakatifu akatusaidie tukalielewe neno lako, tukayafanye yaliyo mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wa kweli, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, maana wewe ni Mungu usiyebadilika. Tunanyenyekea kwako peke yako, tunasema asante kwa upendo na uweza wako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Hapa tunamuona Mtume Paulo katika safari zake za kimisheni, wakati anapita mji kwa mji, kijiji kwa kijiji, akizunguka na kuhubiri neno la Mungu na kuyatembelea makanisa na kuyatia moyo na kutoa mafundisho. Basi akafika mahali hapa ambako ni Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, maana yake wanafunzi tofauti tofauti akakutana nao, na jambo alilowauliza, aliwauliza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Nikuulize, nikushirikishe siku hii ya leo tuweze kujifunza kwa habari ya hitaji kuu la Mkristo. Hitaji kuu la Mkristo ni Roho Mtakatifu. Kama unaandika ujumbe, andika ujumbe unaosema hitaji kuu la Mkristo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo anakutana na wanafunzi kadha wa kadha kule Efeso, anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Yaani hitaji kuu baada ya mtu kumwamini huyu Kristo, hitaji kuu la Mkristo sio nyumba, sio gari, sio fedha. Hitaji kuu la Mkristo anapoamini sio uponyaji. Hitaji kuu la Mkristo ni Roho Mtakatifu. Waliokombolewa na waseme amen.
Amen.
Kwa hiyo hakuna hitaji lingine Mkristo ambalo anapaswa kulitafuta baada ya kuokoka isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Kwenye maisha yako hakikisha unachokitafuta ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mtume Paulo anakutana na hao wanafunzi, anawauliza, mlipoamini mlimpokea Roho Mtakatifu? Kwa nini anaanza na hilo? Unajua kitu unachoanza nacho kuuliza ndicho cha muhimu. Ndicho cha muhimu. Yaani kama mtu ameondoka nyumbani kwake halafu amefanikiwa kurudi au anafanikiwa kuulizia hali ya nyumbani kwake, ataulizia vile ambavyo ni vipaumbele. Kama ni mfugaji, ataulizia yule ng'ombe anaendeleaje. Kwa nini? Yuko mbali, halafu cha thamani ni ng'ombe kwake. Kama ni mfanyabiashara, atasema lile duka linaendeleaje, yule mtu alishaleta zile bidhaa. Kama ni mzazi, atauliza, je, fulani mtoto yule ambaye ni kipaumbele chake, inawezekana akawa ni mtoto au ni mke. Kile cha kwanza kuulizwa kina umuhimu. Sasa Mtume Paulo anapouliza mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini, kitu cha kwanza kuuliza ndani ya Kristo, Maanake tunapookoka, jambo la kwanza la muhimu ambalo ni hitaji la Mkristo ni Roho Mtakatifu. Waliokombolewa na waseme amen.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna kitu unapaswa utafute ni Roho Mtakatifu. Kuna maandiko ambayo huwa tunayapitia, lakini kuna siri leo tutajifunza, alafu tunapokwenda kumwomba Mungu utaona kuwa ni hitaji kuu. Kuna maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 9, au nianzie Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 9. Nitasoma. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au mstari wa 10, au akiomba samaki atampa nyoka? Wa 11, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Hapa anazungumza atawapa mema wao wamwombao. Anazungumza kwa habari ya mema ambayo watu watapewa wakimwomba. Lakini katika sehemu hii tunaona hitaji ambalo linatajwa kwamba atawapa mema, na watu wengi wanadhani ya kwamba kupewa mema yanayotajwa hapa ni mambo ya ulimwengu huu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11 tuliposoma, mema yanayotajwa sio magari, sio nyumba. Anasema huyo Baba wa mbinguni atawapa mema hao wamuombao. Ujumbe unasema hitaji kuu la Mkristo ni Roho Mtakatifu. Utaona hapo kinachozungumzwa sasa sio mema haya ya kwenye macho, haya mema ambayo ni ya kwenye uso wa nchi, kwa maana ya magari, nyumba, sio hayo. Tusome kitabu cha Luka sura ya 11. Luka sura ya 11, utaona andiko hili hili linatuelekeza hayo mema ni yapi. Luka sura ya 11 na mstari wa 9. Luka sura ya 11 mstari wa 9. Nitasoma. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, kama kule kule kwenye Mathayo 7:7. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Haleluya! Kwenye Mathayo anasema atawapa mema hao wamwombao. Kwenye Luka anazungumza huyo Baba atawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Roho Mtakatifu ndio hitaji kuu la Mkristo. Roho Mtakatifu ndio hitaji kuu la Mkristo.
Amen.
Kwa hiyo kama unaomba, maana yake omba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, ni wa maana sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake unaye Mungu moyoni mwako.
Amina.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake unao uhakika wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama kuna hitaji la kuomba, hitaji kuu la Mkristo, na ndio maana Mtume Paulo anakutana nao, anawauliza wale watu katika Efeso, wale wanafunzi kwamba mlipokea Roho Mtakatifu nini? Roho Mtakatifu ni wa muhimu, Roho Mtakatifu ni wa maana. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Tunapoangalia maandiko tutaona katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka wa pili. Katika Kama ukitaka kurudi, e Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi. Na kama ukitaka kuondoa machukizo yako yasiwe mbele yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa. Nawe utaapa hivi kwa Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, katika kweli na katika hukumu na katika haki. Kwa hiyo utaapa kama Bwana aishivyo, katika kweli, katika haki na hukumu. Mambo haya matatu, kama Bwana aishivyo, maana yake kama Mungu anavyoishi. Mungu wetu Roho Mtakatifu anaishi katika hayo. Na ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake unaye Mungu. Kama unanielewa sema amen. Na ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu atakuhakikishia. Kwenye Yeremia sura hiyo ya 4 anasema kwa habari ya kweli, haki na hukumu. Lakini ukienda kwenye Yohana sura ya 16, Yohana sura ya 16, Yohana sura ya 16 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi. Yohana sura ya 16 mstari wa 8, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kinachozungumzwa hapa ni kwa habari ya Roho Mtakatifu. Anasema naye huyo atakapokuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mungu anapokuwa ndani yetu tunahakikishiwa kwa habari ya mambo haya. Na hapa anazungumza na ulimwengu, kule anazungumza kwa habari ya watakaomwamini kwamba atawahakikishia kwa habari ya kweli, maana yake neno lake. Bwana tusaidie sana kwamba hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo kwenye Yeremia sura ile ya 4 anasema atawahakikishia kwa habari ya kweli, haki na hukumu. Maana yake anatuhakikishia kwa habari ya neno lake. Lakini alipokuwa anazungumza kwa habari ya ulimwengu, Roho Mtakatifu anapokuwa anafanya kazi, unahubiri, Roho Mtakatifu atahakikisha, atauhakikishia ulimwengu, atawahakikishia wasiomwamini Kristo kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama unataka mtu aione dhambi yake, wa kumsaidia ni Roho Mtakatifu kwa lile neno la Mungu utakalolisema. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunasema hitaji kuu la Mkristo ni Roho Mtakatifu, maana huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Na Mungu anaishi katika eneo hili la kweli, haki na hukumu. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu atakuhakikishia kwamba hili ni neno la Mungu, kwamba hili ni kweli, kwamba hii ni haki, kwamba hili ni hukumu. Roho Mtakatifu ndio hitaji kuu la Mkristo. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo kama Mkristo unaposogea mbele za Mungu, kitu cha kuomba sio mema ya dunia hii. Maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuomba ni kumwomba Mungu atupe Roho Mtakatifu. Tumeona kwenye maandiko yale ya Mathayo sura ya 7 jinsi inavyozungumza, na kwenye Yohana anazungumza mema, halafu huku anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mema ambayo tunaomba muda wote ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, haya mengine ni ya muda tu, na Bwana anatupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe Mkristo, wewe mtu ambaye unataka kwenda mbinguni, hitaji lako ni Roho Mtakatifu. Na utakapomuomba Mungu, kama ambavyo waovu wanawapa vipawa vyema, basi Mungu wa mbinguni atakupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya mali zote za dunia. Twende tukamuombe Mungu atupe Roho Mtakatifu. Amina, amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wakati huu tunakwenda kwenye maombi kwa ajili ya muda wetu. Twende tuingie kwenye maombi na Roho Mtakatifu atatuhudumia, Roho Mtakatifu atatusaidia, tutampokea kwa ukubwa. Ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu atajazwa Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu, maana ni hitaji kuu la Mkristo. Twende kwa wakati huu tusogee mbele za Bwana. Najua una mahitaji mengi, Lakini tukamwambie Bwana atujaze Roho Mtakatifu. Twende tukasimame kwa miguu yetu.